Tofauti na siku za maandamano zilizotangazwa na muungano wa Azimio awali, hii leo moshi na moto ulioshuhudiwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo maandamano hufanyika ilikuwa ni wa mishumaa. Wafuasi wa Azimio walijitokeza kufanya maombi maalum na kuwaomboleza walioaga dunia.
Bwana wa majeshi tunaikasi.
Hii ndiyo taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa hii leo mjini Kisii. Wakenya walio na mishumaa na matawi mikononi waliomboleza watu waliouawa wakati wa maandamano. Mjini Kisii, waandamanaji watatu waliuawa kwa kupigwa.
Mr. Kindiki, sisi ni wamama. Ongea na vijana wako, wameua watu wetu bila hatia, watoto wetu wamekufa kwenye mochari wamelala na si vizuri. Maandamano iko kwa katiba.
Tunapoandamana si ati tunafuata, si ati tunasikiza maneno ya Raila, sisi wenyewe ndio tumeumia.
Mjini Migori hali haikuwa tofauti. Viongozi wa kidini na wa kisiasa waliongoza msafara wa vijana na wakazi kwa maombi ya wale waliopoteza maisha wakati wa maandamano. Walitoa wito kwa serikali kuhakikisha haki inapatikana.
Nawaomba serikali, mambo ya kutumia nguvu, kutumia risasi ili kuwaua watu wetu, hatutakubali.
Kitendo cha kuwaua hao vijana sisi tunakilaani sana, ukizingatia kwamba hao vijana walienda kwenye mgomo na hawakuwa na silaha.
Ninaomba Raila na Ruto wakae pamoja ili Kenya kae na imani.
Jijini Nakuru, wafuasi wa Azimio walikusanyika katika kanisa la Christ the King kuomboleza watu wawili waliouawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano. Pia waliwaombea majeruhi wengine 22 ambao wanauguzwa hospitali. Majeruhi wameiomba serikali igharamie matibabu yao.
Sababu familia yetu hatuna uwezo wa kuchukua mwili hapa mpaka Siaya. So naomba brother yangu sitaki akae huko. Natamani sana afike nyumbani. Na babangu hata vile naongea na nyinyi hapa ako ndani ya hospitali. Na juzi sisi ndio tulimsaidia tukampeleka nyumbani. Tena msiba tena ikaingia, baba akakuja. Vile naongea na nyinyi hapa babangu ako hospitalini, asiki vizuri sababu hizi stress. Mimi vile unaniona hivi, sasa siendi kazi.
Of Kisumu County.
Na spika wa bunge la Kisumu Elisha Oraro aliongoza wakazi kwenye hafla ya kuwakumbuka walioaga dunia kufuatia ukatili wa maafisa wa polisi. Kisha waliwatembelea majeruhi 15 ambao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga.
Innocent residents were either killed or maimed in one of the worst police brutalities ever witnessed in this county. The police raided houses in residential areas, flushed out the people, including the sick, the old, women and children, and attacked them mercilessly.
Katika kaunti ya Homa Bay, nyimbo za tenzi za lugha asilia zilirindima. Gavana Gladys Wanga aliongoza hafla ya leo. Serikali ya kitaifa ilizidi kukosolewa kwa kile kilichotajwa kuwa matumizi mabaya ya idara ya polisi. Jijini Mombasa, wafuasi wa Azimio walihudhuria hafla ya leo ya kuwakumbuka waliotangulia mbele za haki. Wanaharakati ambao pia walifika wamesema wakulaumiwa kwa mauaji ya kiholela yanayoshuhudiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi ni rais, naibu wake, inspekta jenerali na waziri wa usalama wa ndani. Hafla kama hizi zimeandaliwa katika miji mingine kote nchini ikiwemo Kitengela na Nairobi. Wito ukizidi kutolewa kwa shirika la IPOA kuharakisha uchunguzi wa madai hayo na kuhakikisha kuwa wote waliohusika wanakabiliwa na mkono wa sheria. David Kagina, K24, Nairobi.